Viwango vya usikivu vimegawanyika katika makundi matano. Na mtu anaweza kagundua kiwango chake cha usikivu kwa kwenda kupima kwenye kliniki ya usikivu ambayo tunaita audiology clinic. Na kuna mtoto anapozaliwa akiwa anasikia anakuwa na kiwango cha kawaida kabisa cha usikivu ambacho tunakiita normal hearing level, ambayo normal hearing level kizio chake huwa ni 0 decibel mpaka 10 decibels. Decibel ni kizio cha usikivu. Ukitoka hapo, kutokana na mazingira ambayo binadamu anaishi, anaweza akajikuta ametoka kwenye normal sasa ameenda kwenye kiwango kingine cha usikivu ambacho kinaitwa mild. Na hapo sasa anakuwa amepoteza kidogo usikivu. Lakini mild anaendelea kusikia tu kama mimi na wewe hivi tunavyosikia. Kutokana aidha na magonjwa ya sikio au matatizo mbalimbali yanayomkumba mtu, anaweza kahama kutoka kwenye mild hearing akaenda kwenye moderate. Hapa sasa mtu anakuwa anaanza kupoteza usikivu. Kuna baadhi ya vitu anakuwa hawezi kuvisikia kabisa. Akitoka hapo anahama, akikumbwa na magonjwa au na changamoto ya kimazingira, anaweza akahamia kwenye severe. Hapa sasa ni kiziwi. Severe hearing loss, huu ni uziwi. Kusikia kwake ni mpaka uongee kwa sauti kubwa, hapo ndo anaweza kasikia. Kiziwi ambaye hawezi kusikia sauti yoyote huwa yupo kwenye profound deafness. Huyu ni kiziwi ambaye hawezi kusikia kitu chochote. Kama itakuwa imetokea kwamba hiyo profound deafness ipo kwenye masikio yote, huyu anakuwa hawezi kusikia kitu chochote. Factors nani mazingira yanaweza kupelekea huo upungufu wote wa usikivu ni zile zile, zipo za kimazingira, zile wakati wa kuzaliwa na baada ya kuzaliwa au wakati mama ni mjamzito, ambazo nishazielezea.
Mtazamaji, pamoja na hayo ambayo Mwalimu Katole anatueleza, lakini bado anasema kwamba ukuaji wa sayansi na teknolojia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia kwa namna moja ama nyingine kwa mtu kuweza kupata tatizo la ukiziwi kwa matumizi ya vifaa vya umeme kama vile earphone pamoja na headphone, lakini pia mtu kukaa kwa muda mrefu kwenye maeneo yenye sauti kali ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikachangia mtu huyu kupata tatizo la ukiziwi.
Uziwi pia huweza kusababishwa na mazingira kama vurugu, kukaa sehemu yenye milio ya sauti kubwa kwa muda mrefu, lakini pia matumizi ya headphones na earphones kwa muda mrefu, ambayo ile huathiri ngoma ya sikio na hatimaye kushindwa kupokea mawimbi vizuri ya sauti, kwa sababu unaposogeza kitu chenye sauti kubwa karibia na ngoma, ile nyundo yake huigonga sana ngoma na hatimaye kuweza kuathiri ule uwezo wa kawaida wa mtu kusikia. Lakini pia uziwi unaweza ukasababishwa aidha na milipuko ya mabomu. Kwa mfano mtu bomu likilipuka akiwa karibu, kuna uwezekano mkubwa sana wa ngoma ya sikio kuharibika. Lakini muda mwingine kwenye sikio la ndani kuna sehemu panaitwa cochlea. Kwenye cochlea kuna mishipa inayotoa taarifa kwenye cochlea, kwenye sehemu ndogo inayoitwa organ of Corti, na kupeleka kwenye ubongo ili uweze kutafsiri sauti. Mara nyingi kwa sababu ya kukaa karibu sana na vitu vyenye sauti kubwa, ni maeneo ambayo huathiriwa sana, na hatimaye ile mishipa inaporegea, upelekaji wa taarifa huweza kupotea, na hivyo mtu Huweza kupata uziwi.
Ukiziwi ni ulemavu kama ulemavu mwingine. Aina hii ya ulemavu imekuwa na changamoto kubwa sana kwa wanafunzi mashuleni, ikizingatiwa na mtaala unaotumiwa kwa sasa katika utoaji wa elimu. Hali hii imepelekea baadhi ya shule ambazo zinatoa elimu hii maalum kwa watu wenye ulemavu kufanya vibaya kielimu nchini Tanzania. Mwalimu Katole anatupa maoni yake juu ya hali ilivyo kwa sasa na ugumu wanaopata katika kutoa elimu kwa watu wenye ulemavu wa aina hii.
Mtaala wa viziwi haupo mpaka sasa hivi. Viziwi wanatumia mtaala kujifunza, wanatumia mtaala wa watu wanaosikia, na hata mihitasari iliyopo mpaka sasa hivi ni ya watu ambao wanasikia. Sasa hiyo kwenye mambo tofauti, nyanja tofauti za kielimu imekuwa inatia changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa hasa ni kwenye muda wa kujifunza, kwa sababu unakuta unapoandaa somo ile silabasi inakuonesha kwamba kipindi hichi au mada hii utaifundisha kwa muda huu. Lakini sasa ukiangalia ule uelewa wa kiziwi na muda uliowekwa ni vitu viwili tofauti. Kiziwi ana changamoto kidogo, kwa sababu kwanza unapokuwa unamfundisha kiziwi yule kabisa ambaye ni kiziwi kabisa, profound deafness, maana yake hawezi kusikia sauti yoyote. Kila kile unachompa kwake ni kipya. Kila kile unachompa kwake ni kipya. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba viziwi wana uhaba wa msamiati. Mtoto aliyetimiza ile seko ya msamiati wa 100% ukimlinganisha na mtoto kiziwi waliyezaliwa naye muda sawa, mtoto anayesikia na yule kiziwi waliyezaliwa naye muda sawa, huyu anayesikia atakuwa na 100 msamiati, lakini huyu ambaye ni kiziwi yeye bado ana 25% kwenye msamiati huo huo wa lugha ya kuzungumza, kwa mfano Kiswahili. Sasa unapoanza kumfundisha, kila kile unachompa lazima akione, lazima akione. Sasa ukiangalia huu muda ambao umewekwa kwenye lesson plan, unakuta labda ni dakika 40, ni dakika 40 ni chache sana. Kwanza kwa mwalimu kuweza kufundisha na kufikisha kile ambacho amelenga kukifundisha kiziwi akaelewa. Lakini pia muda mwingine kuna changamoto nyingine, kiziwi huyu huyu anaona kwamba huu muda wa dakika 40 au muda mwingine dakika 80 ni nyingi sana kwake, kwa sababu yeye anapokea taarifa au anapokea kile unachomfundisha kwa kutumia macho. Kwa hiyo macho yake yanachoka, yanawahi kuchoka, kwa sababu kile unachomwambia ili aelewe ni lazima kutazame. Kwa hiyo anajikuta anapata hii changamoto. Muda mwingine wewe unaona muda ni mdogo, yeye anaona muda ni mkubwa. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto. Na changamoto hiyo ambayo ya kimuda inasababishwa na zana za ufundishaji. Sisi walimu tunajitahidi sana kutengeneza zana za ufundishaji, visualization strategy, lakini bado hazitoshi. Hazitoshi kwa sababu kuna zingine unaweza ukaona zitengeneza lakini zisiwe na mahusiano ya moja kwa moja na yule anayejifunza, yule mtoto kwenye uelewa, au zikawa ni zana ambazo hazijaendana na mazingira aliyozaliwa yeye, kwa akahitaji ufafanuzi zaidi. Kwa kiukweli kuna changamoto hiyo, ni ya kwanza. Changamoto ya pili, mtaala wa watu wanaosikia unatofautiana sana na kacha au utamaduni wa kiziwi. Kiziwi anaelewa kwa kuona, lakini mtaala ule maybe unaweza ukawa unamuongoza mwalimu katika kufundisha kwake atumie maelezo zaidi kuliko vitendo. Kwa kiziwi anajikuta vile vitu ambavyo ni vya kinadharia vingi hawezi kuvipata kwa wakati na hawezi kuvielewa kulingana na muda. Muda ni mdogo kwako wewe mwalimu, lakini muda ni mwingi muda mwingine kwa mwanafunzi anayejifunza. Kwa mfano tuchukulie, unaweza ukawa unafundisha labda unakuta kwenye ile mada ndogo Kule mwisho unapokuwa una lengo la kwenye, unapokuwa unaandaa ile lesson plan, inakuambia kwamba mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kuimba shairi kwa sauti. Hapo tunazungumzia content sasa. Tayari umeshamuondoa kiziwi, kwa sababu viziwi wengi hawaongei, hawawezi kuongea. Kwa hiyo tayari hawezi hata kuimba vile unavyotaka kwa sauti. Au wakati mwingine unaweza ukawa unafundisha sarufi. Kwa mfano tuzungumzie kwa Kiswahili, labda unafundisha sentensi darasani inasema Juma anakwenda sokoni kununua mayai. Lakini hapa kiziwi yeye ukishampa hiyo sentensi, akitaka akujibu kwamba ameelewa, atasema sokoni Juma kununua mayai ameenda, au Juma mayai ameenda kununua sokoni. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sarufi ya viziwi na sarufi ya sisi tunaozungumza kwa mdomo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo pia ni changamoto, na serikali na wadau wa elimu maalum bado hawajaandaa kitu ambacho kinaweza kikamsaidia kiziwi kufikia malengo yake kupitia lugha yake na sarufi yake anayoijua yeye. Bado wanalazimisha kiziwi atumie sarufi, semantikia, pragmatikia na sintaksia sawa sawa na mtu anayesikia, kitu ambacho ni kigumu kweli kweli.
Mwalimu Katole anatoa maoni yake juu ya kile anachokiamini kwamba kitasaidia kuwainua watu wenye ulemavu wa kusikia katika kuwapa elimu itakayolingana na watu wengine wa kawaida.
Serikali inatakiwa ikishatunga mtaala ikifanye ni kuruhusu lugha ya alama ifundishwe kama somo darasani, kwa sababu bado haifundishwi kama somo. Yaani kwa mfano mtoto anayesikia akitoka nyumbani, kuna somo la Kiswahili shuleni, anaenda anajifunza Kiswahili, anajifunza mwandiko, anajifunza kuumba maneno, anajifunza kutengeneza sentensi kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo anakuza msamiati wake, lakini pia anakuza uwezo wake wa lugha. Lakini kwa viziwi hakuna, kiziwi hajifunzi lugha ya alama kama somo, hafundishwi kama somo. Kwa hiyo humo ndipo ambapo kiziwi angeweza kupata sarufi ya lugha ya alama na namna inavyotofautishwa na sarufi ya Kiswahili. Angejifunza sintaksia ya lugha ya alama na namna inavyotofautishwa na lugha ya Kiswahili. Kwa kungekuwa na upana mkubwa sana wa kiuelewa kama somo la lugha ya alama lingekuwa linafundishwa mashuleni kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari na kuendelea zaidi.
Odita Kandonga ni miongoni mwa watu wenye ulemavu wa kusikia, yaani ukiziwi. Yeye ni mwanafunzi wa chuo anayechukua kozi ya walimu maalum, yaani special education, katika chuo kikuu cha Dodoma, UDOM. Nimezungumza naye nikihitaji kufahamu machache kuhusu changamoto ambazo wanakumbana nazo hususan wanapochangamana na jamii ya kawaida huko mtaani.
Cha kwanza ni kukosa elimu. Jamii haina elimu ya kutosha kuhusu viziwi. Lakini pia jamii haijui sasa kiziwi ni mtu wa aina gani. Sasa kutokana na jamii kutotambua maana ya uziwi na kuhusu sisi viziwi, ndio maana kuna changamoto nyingine sana. Changamoto ya kwanza ni kuonewa. Wanaonekana kama viziwi sio watu. Muda mwingine kiziwi anaonekana kama ni mtu ambaye hana akili, kwa sababu wanaona kuna tofauti kubwa sana kati ya sisi viziwi na jamii ya kawaida. Hivyo tunapata changamoto pamoja na huduma mbalimbali. Kwa mfano, elimu, huduma za afya,
Kwenye mambo ya masuala ya kijamii, michezo,
katika mambo pia ya kijamii kama michezo, viziwi wanatengwa na wanaonewa.
huona tunabagutiwa.
Anaendelea kwa kusema kwamba Si mtaani pekee ambako wanakumbana na changamoto hizo, bali pia hata katika ofisi za serikali na watu binafsi, kwao imekuwa ni kama kitendawili ambacho hadi sasa kimekosa majibu.
Serikali au ofisi hawana uelewa kumuhusu, wanatoa majibu mabaya,
Pamoja na wafanyakazi wengi wa ofisini hawana uelewa kuhusu kiziwi.
wakati mwingine wanakatisha tamaa.
Wakati mwingine wanakatisha tamaa sana.
Mtu anaweza kuomba huduma fulani, lakini majibu anayopokea yanafanya akate tamaa kuendelea kufuatilia.
Mtu anapoenda kuomba huduma fulani, lakini majibu anayopokea yanamfanya akate tamaa kuendelea kufuatilia huduma hiyo.
Kutopewa nafasi na kuwaamini watu wenye ulemavu wa kiziwi. Odita ametolea mfano yeye mwenyewe kwa kile kilichomkuta hadi kubadilisha kozi ya biashara aliyokuwa ameisomea hapo awali hadi kuchukua kozi ya ualimu ambayo anaisomea sasa.
Maana yake kiziwi anaenda kuomba kazi, lakini wanamwangalia huyu ni kiziwi, hawamwamini, halafu wanamnyima ajira kwa sababu tu yeye hasikii.
Amemaliza shahada yake ya kwanza vizuri, anaenda kuomba kazi, lakini wanamwangalia, wanaona ni kiziwi, wanashindwa kumwamini, wanamnyima ajira kwa sababu yeye tu ni kiziwi.
Hivyo kiziwi wengi wanakimbilia ualimu kwa hivyo.
Kwa hiyo viziwi wengi wanakimbilia ualimu. Mfano mzuri ni mimi mwenyewe.
Halafu nimefaulu nikapangiwa Chuo Kikuu cha Dodoma, kozi ya biashara
Mimi nilisoma HGE, nikachaguliwa katika chuo kikuu cha Dodoma kozi ya biashara ambayo ni BBA.
BBA. Niliingia pale, walimu wananivunja moyo, wanambia wewe kiziwi husikii, unasomea biashara kwa ajili ya nini?
Lakini nilipoingia chuoni, walimu wakanivunja moyo kwa sababu waliniambia mimi ni kiziwi, mimi sisikii, sasa nasomea biashara kwa ajili ya nini?
Ajira hamna, nenda kasome ualimu.
Ajira hamna, ni bora nisome ualimu.
Iliniuma sana, nikafikiria kwani mimi siwezi kufanya kazi nyingine isipokuwa ualimu tu?
Kwa hiyo moyo uliniuma sana sana, nikafikiria ni kwa nini mimi siwezi kufanya kazi nyingine isipokuwa ualimu tu.
Hivi ikabidi mimi niende kama ni kozi nikawa mwalimu kwa sasa, kwa sababu hakuna mtu moyo kila siku, kwa sababu jamii ina mtazamo tu huo kwa mtu kiziwi hamna kitu chochote, hawezi kitu chochote,
Hivyo nikalazimika kubadilisha kozi mpaka sasa hivi nasoma ualimu, kwa sababu jamii inaniona mimi mtu kiziwi hamna chochote, kwa hiyo hainiamini katika jambo lolote.
wakati ukweli ni kwamba viziwi tunaweza mambo mengi sana sawasawa na watu wa kawaida na watu wengine.
Wakati ukweli ni kwamba viziwi tunaweza mambo mengi sana sawa sawa na watu wa kawaida wanaosikia pamoja na watu wengine.
Pamoja na yote yaliyomkuta, lakini bado anaiomba jamii kutowachukulia tofauti, kwani licha ya ulemavu walionao, lakini bado wana uwezo wa kufanya majukumu mengine yote ambayo yanafanywa na watu wasio na ulemavu. Hata hivyo, suala la mtaala wa kufundishia, Odita anasema
Lazima mtaala wa elimu ubadilike.
Kutatua tatizo hilo ni lazima mtaala wa elimu Tanzania ubadilishwe.
Mfano, lugha inayotumika sekondari ni Kiswahili tu,
Kwa mfano, lugha kwa kiziwi sekondari iwe Kiswahili tu, kwa sababu lugha ya alama ambayo ndiyo lugha yetu sisi viziwi kutoka kwa mama imeundwa kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
kwa sababu lugha ya alama ambayo ndiyo lugha yetu sisi mama imeundwa kwa lugha ya Kiswahili, haijaundwa kwa lugha ya Kiingereza.
Haijaundwa kwa lugha ya Kiingereza.
Hata hivyo, wanapolazimisha kutumia lugha ya Kiingereza mashuleni sekondari nampoteza mwanafunzi kabisa,
Hata hivyo, wanatulazimisha kutumia lugha ya Kiingereza huko mashuleni sekondari. Kwa hiyo tunashindwa kabisa.
kwa sababu yenyewe lugha alama ipo kwenye mfumo wa Kiswahili, hivyo lazima wabadilishe mfumo wa lugha uwe Kiswahili kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari.
Kwa sababu hiyo lugha ya alama imeundwa kwa mfumo wa Kiswahili. Hivyo ni lazima wabadilishe mfumo wa lugha ya kufundishia iwe Kiswahili kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Hapo sisi viziwi tutaweza kufaulu.
Na pia
Lakini pia
katika usahihishaji wa mitihani
katika usahihishaji wa mitihani
lazima waende walimu wazoefu na wataalamu kuhusu
ni lazima waende walimu wazoefu na wataalamu wa viziwi, kwa sababu
kwa sababu lugha ya alama kama lugha nyingine ina muundo wake,
lugha ya alama ni kama lugha nyingine, ina muundo wake, na kuna muda mwingine kiziwi anatumia kujibu maswali kulingana na mfumo wa lugha yake ya alama.
na huyo kiziwi anatumia kujibu maswali kulingana na muundo wa lugha ya alama. Mfano, katika lugha ya alama hakuna viunganishi.
Kwa mfano, ikija kwenye ukiangalia kwenye lugha ya alama hakuna viunganishi.
Kwa mtu anaandika maneno tu, viunganishi vipo.
Sasa huyo mtu anapokuwa anaandika sasa, kiziwi anaandika maneno tu, hawezi kuandika sentensi zilizoungana.
Hivi unaona maana tofauti kabisa.
Kwa mtu anapokuwa anasahihisha akiwa hajui, anaona maana ziko tofauti tofauti.
Angalia ukisoma sentensi
kwa niaba ya walemavu wengine, Odita anatoa wito kwa serikali, wadau, taasisi binafsi na jamii kwa ujumla.
Mfano ajira, hizo Zote ni changamoto ambazo kila siku tunalia, tunaomba taasisi pamoja na serikali ziangalie sehemu ya walemavu namna ambavyo wanaweza kutusaidia, lakini vile vile watoe elimu kwenye jamii kuhusu kiziwi ni nani, ni mtu wa namna gani, je, ana haki sawasawa na watu wengine wanaosikia?
zote hizo ni changamoto ambazo zipo. Tunalia, tunalia, tunaomba taasisi serikali iangalie sehemu ya walemavu watusaidie, na pia watoe elimu kwenye jamii kuhusu kiziwi ni nani, ni mtu gani, ana haki sawa na kama watu wengine. Hivyo jamii ikipata elimu kuhusu kiziwi, naamini changamoto zote itaondoa na sisi tunaishi katika jamii jumuishi bila tatizo lolote.
Hivyo jamii ikishapata elimu kuhusu kiziwi itaamini mambo yote, itaondoa changamoto zote, na sisi wote tutaishi katika jamii kwa umoja bila changamoto yoyote.
Asilimia 15 ya watu wote ulimwenguni ni walemavu. Hii ni sawa na watu milioni 3 nchini Tanzania ni walemavu. Mtazamaji, nimeingia pia mtaani ili kuzungumza na jamii yenyewe ambayo inaishi na watu hawa wenye matatizo ya ulemavu. Lengo hasa nilitaka kufahamu ni kwa namna gani wanawashirikisha watu hawa wenye ulemavu katika kutekeleza shughuli mbalimbali za kijamii.
Ni kweli kuna baadhi ya watu waga hawathamini au walemavu. Wanachukulia kama ni kwamba wana mapungufu, kwamba hawataweza kupambana na changamoto ambazo zipo. Kwa mfano labda shuleni, labda watawasumbua kwa walimu, labda kama kwenye kazi zingine kwamba kwa sababu hawana viungo vyote wanaweza kashindwa. Ndio.
Nini ushauri wako sasa juu ya watu ambao wanafanya vitu kama hivyo?
Ushauri wangu mimi nashauri jamii tuwapende hawa watu na wenyewe wakupenda. Vile vile licha kwamba wana ulemavu lakini wana uwezo bado mkubwa wa kufanya kazi pamoja na sisi. Kama ni kusoma, na wana uwezo mzuri sana wa kusoma na uwezo kafika mbali. Ukiangalia kwa mfano wale walikuwa wameungana, waliweza kupambana na wakafika mbali sana. Kwa hiyo walemavu wanaweza.
Nimemtafuta mwenyekiti wa watu wenye ulemavu nikitaka kufahamu haswa jamii inayochukuliaje wao kama watu wenye ulemavu. Kwa isiyo bahati alikuwa safarini, lakini hata hivyo nimebahatika kuongea naye kwa njia ya simu ya mkononi. Anasema kwamba mwamko wa jamii katika kuwajali walemavu si wa kuridhisha kwa 100%, japo kwa kiasi chake wapo baadhi ya watu wanaojali haswa uwepo wa watu wenye ulemavu.
Walemavu wastani kwa Njombe, lakini tukiacha kitaifa, kwa Njombe walemavu kama kuna matukio ya muhimu wanajitahidi kutushirikisha. Kwa mfano, sisi tumeteuliwa kuwa kwenye kamati ya halmashauri ya mji inayopambana na masuala ya ukimwi. Tunajua Njombe ni hot cake hiyo, ukimwi uko juu sana.
Naam.
Kwa hiyo walemavu tunashirikishwa na sisi tunarudi kutoa elimu kwa walemavu wenzetu, kwa sababu sisi tunajua na tuko wapi. Kwa hiyo hilo ni sehemu ya ushirikishwaji, isipokuwa kuna baadhi ya wengine wanabeza unapokuwa, kwa mfano mlemavu ameanza biashara. Tuweke mfano rahisi, alipoanza biashara watu wa mapato wanakuja na wanataka hela kubwa. Sasa kama vyama tunawaambia jamani, serikali inahudumia walemavu, sisi hatukatai kutoa hiyo hayo mapato, lakini tunataka tuchangie kiasi, tusifananishe na watu wenye nguvu.
Hatimaye nimekutana na mwanaharakati wa kutetea watu wenye ulemavu, anaitwa Nakoleli Tadeus Hongoli. Yeye amezungumzia mtizamo wake na kutoa maoni yake juu ya ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika shughuli mbalimbali za kila siku. Hebu tuangalie ukiwa kama mwanaharakati, watu hawa wenye matatizo ya ulemavu, jamii hasa inawachukuliaje huko mtaani?
Ndio. Jamii ina mtazamo tofauti. Kuna wengine wanachukulia kama vile ni watu labda pengine ambao walikosa kitu fulani labda kutoka kwa Mungu, lakini kulingana na ile hali ya ulemavu, kwa sababu ni hali ambayo huwa inakuja tu, au wengine amezaliwa au unaweza kupata ulemavu hata kwa kupata ajali, au kuna ulemavu wa kuzaliwa. Hivyo jamii inapaswa kuchukulia tabaka hili la watu katika mtazamo mzuri kabisa, ili na wao wajione wapo mahala pazuri pa watu kuishi.
Tuangalie kwenye masuala ya haki yao ya kupata elimu, mitaala iliyopo katika swala zima la kuwafundishia, kuwapea elimu hawa watu wenye ulemavu, unadhani ni rafiki kwa watu hawa, hususan hawa viziwi ambao wapo huko mashuleni?
Mitaala si rafiki sana, kwa sababu wakati mwingine naamini kabisa, naona katika mashule hakuna vile vitabu vyenye nukta nundu, Vitabu vyenye nukta nundu kama vipo basi ni vipo vichache. Sasa sijajua ni gharama kutengeneza vitabu vile, lakini kama serikali ibidi kwamba ina watu wengi sana ambao ni walemavu, hivyo ibidi kuna mitaala ya elimu ambayo inaeleza vizuri kabisa. Kuna namna ya ufundishaji, mtu anafundisha tu alama peke yake, lakini alama inabidi ziambatane kidogo na maneno, kwamba anachokimaanisha anavyoelezea basi anaelezea hivi. Lakini kimsingi walimu wa lugha ya alama ni wachache mno, ni wachache mno, na wanapaswa kuwepo wengi, kwa sababu hata walemavu pia ni wengi. Ndiyo, kwa sababu watu hawa tukisema kwamba tusiwaandalie mitaala mizuri kulingana na hali yao, basi itaonekana vile vile hatutapata thawabu. Ina maana tunawatenga kwa sababu hawana uwezo wa kusema. Ndo serikali wakati mwingine haiweki vifaa vya kutosha vya kuweza kuelezea zaidi katika masomo. Ndio maana wengi sana wanaferi. Kwa tunachukua kwamba wameferi kwa ajili ya ulemavu wao, lakini sio wameferi kwa sababu hawajawezeshwa vifaa vinavyoweza kuwasaidia kuelewa kulingana na hali halisi ya mazingira yao. Ikiwa hivyo basi tutakuja kupata watu ambao hata huyu tutapata mlemavu ambaye anaendesha ndege, tutapata mlemavu ambaye anaendesha meli, mlemavu ambaye anakaa ofisini anafanya kazi za muhimu na ambaye anaweza akatupa wazo hata kwa ishara tukalifanyia kazi pasipo hata kutoa sauti.
Nchini Tanzania, katika baadhi ya maeneo inabainishwa kwamba bado kuna changamoto kubwa sana ya ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika shughuli mbalimbali, kudharauliwa na kuchukuliwa kama watu wasio na haki ya kuhudumiwa kama watu wengine, jambo linalotajwa kuchagizwa na kukosekana kwa elimu ya kutosha katika kujenga uelewa kwa jamii juu ya watu wenye ulemavu. Jambo hili linaakisi na kuwakumbusha wadau, serikali na watunga sera kuamka usingizini ili kuchukua hatua mapema katika kuijengea uelewa jamii inayowazunguka walemavu ili waweze kuthaminiwa kama binadamu wengine. Mtazamaji, kwa maelezo haya bado kuna ukweli kwamba kuna haja kubwa ya serikali kwa kushirikiana na jamii kuhakikisha kwamba inawashirikisha kwa namna moja ama nyingine katika nyanja zote jamii hii ambayo inaishi na ulemavu. Lengo ni kuhakikisha kwamba hawatengwi, lakini pia wanathaminiwa kama jamii nyingine.